Kwa mataifa yote. Maombi ya Daudi ya baraka kwa mataifa yote ndio somo ambalo tulitembea nalo Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Maombi ya Daudi ya baraka kwa mataifa yote. Na leo tutalimalizia hilo somo kama muda utaruhusu, tamani nilimalize kabisa. Maombi ya Daudi. Kwa hiyo kama unaandika au unaweza kaandika maombi ya Daudi ya baraka kwa mataifa yote, au haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Maombi ya Daudi ya baraka kwa mataifa yote. Yote haya mawili yana maana moja. Haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Kama tumeandika basi ni mshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa unatuwazia mema, asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Tuko mbele zako, tunalihitaji neno lako tena, lilete uzima ndani yetu. Mbariki kila mmoja atakayesikia neno hili, mpe masikio ya ndani apate kuelewa na maandiko. Neno hili likawe na nguvu ya kutuponya, nguvu ya kutuinua kiroho na kimwili, nguvu ya kutuimarisha katika imani. Kwa neno lako Mungu tukabadilishwe kabisa, nia yetu ya ndani ikabadilike, ikuelekee wewe, ikufuate wewe, ikujue wewe. Nasimama kinyume na roho za usingizi, mapepo yanayoachiliwa wakati wa ibada ili kuleta usingizi, kuwatapanya watu kimawazo, kuhama kabisa, watoa na kuwapeleka mbali. Hizo roho zote nazipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ilivyoandika, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani, ninakupinga mchana wa leo, na kupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunamkaribia Mungu ili naye atukaribie. Bwana Yesu, tunakaribia kwako, tunaomba ukae karibu pamoja nasi, uwepo wako tuwatamie na kutufunika. Majeshi ya malaika mbinguni wakae kila mahala. Neno lako likawe na nguvu ndani yetu, likatuponya na kutuokoa. Kile unachotufundisha Mungu kikabadilishe maisha yetu ya kujue wewe, tuishi sawa sawa na Mungu ulivyokusudia tuishi. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ya kuingia katika baraka za Mungu ndio somo ambalo tunalihitimisha leo, tulilianza Jumanne. Kuna haki ya kuingia au ya kulisi baraka za Mungu. Si kila mtu ni mlisi wa baraka za Mungu. Kuna haki zake. Sasa haki hizo ni Daudi aliomba kwa Mungu. Daudi alimwomba Mungu zamani sana. Mimi na wewe hatujazaliwa wala tujui, lakini Mungu alijua kwamba tutazaliwa na tutakuja kuishi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ni Daudi, na kupitia Daudi Mungu alimwambia Daudi, kupitia wewe nitauimarisha uzao wako, nitakiimarisha kiti chako cha enzi. Maana yake alikuwa anazungumzia uzao wa Daudi, yani kanisa, yani Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wa uzao wa Daudi. Na kweli tunaona kiti cha enzi cha Daudi kimeimarika baada ya Yesu kuzaliwa, na Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi kule mbinguni. Maanake kinadumu milele na milele. Bwana asifiwe sana. Maanake neno la Mungu ni kweli na amina, limethibitika, limekamilika. Kwa hiyo Daudi aliomba akiwa kama mtumishi wa Mungu, akiwa kama mfalme wa taifa la Israeli, aliomba kwa Mungu kwamba Mungu ayabariki mataifa yote. Mungu ayabariki mataifa yote. Na maombi ya Daudi yalisikilizwa na Mungu, na Mungu akatuletea Yesu Kristo, na Yesu ndio baraka kwa mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Manake taifa ambalo halimtaki Yesu wamekataa baraka za Mungu. Ndio maana angalia mataifa yale ambayo hawamtaki Yesu Kristo, upanga hujaondoka juu ya yale mataifa. Mapigano hayajaondoka juu ya yale mataifa. Wewe fuatilia tu kibinadamu, angalia mataifa yote ambayo hawataki kabisa Yesu, hawamtaki kabisa Kristo. Angalia Somalia hapo. Angalia yale mataifa ambayo Yesu amemkataa, upanga hujaondoka juu yao. Kwa nini? Yesu Kristo ndo baraka kwa mataifa yote. Na ndo maana uzao wa Ibrahimu, Mungu anamwambia Ibrahimu, kupitia wewe Ibrahimu mataifa yote watajibarikia. Mungu mwenyewe anaongea na Ibrahimu.
Kupitia wewe Ibrahimu mataifa yote yatajibarikia. Na kweli tunaona Ibrahimu anaenda anamzaa mtoto wa imani, mtoto wa ahadi Isaka. Isaka anakuja anamzaa Yakobo na ndugu yake Esau. Yakobo anazaa watoto 12. Bwana asifiwe sana. Watoto 12. Kati ya wale watoto 12 wa Yakobo anazaliwa mtoto mmoja anaitwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yuda, ukifuatilia uzao wa Yuda, amezaliwa Kristo. Ndio maana Yesu anaitwa Simba wa kabila la nani? La Yuda. Ndio uzao ambao Mungu alimwambia Ibrahimu, kupitia wewe Ibrahimu mataifa yatajibarikia. Maanake kwamba kwenye uzao wako kuna mmoja atakayezaliwa atakuwa baraka kwa dunia. Yaani kila atakayemwamini huyo, atakayemsikiliza huyo, atakayemfuata huyo atakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ndo amezaliwa kwenye huo mtiririko. Ibrahimu anamzaa Isaka kwa imani, Isaka anamzaa Esau na Yakobo. Yakobo anazaa watoto 12. Wale watoto 12 kuna mtoto mmoja anaitwa Yuda. Yuda anazaa mfululizo mpaka anazaliwa Mariamu na mume wake Yusufu. Mariamu na Yusufu. Mariamu na Yusufu ndo Yesu amezaliwa kwao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuzaliwa kwa baba Yusufu, lakini alizaliwa kwa Mariamu kwa roho, kwa neno. Maana hakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, bali kwa neno. Lakini uzao wa Mariamu ni mtiririko ule ule, uzao wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi kabla hajatiririka huko, hajafikia mpaka kuzaliwa huyo Yesu, Daudi aliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaomba kwenye ile Zaburi ya 67 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 67 mstari wa kwanza na wa pili, tuyaone maombi ya Daudi ya baraka. Analiyaombea mataifa au anatuombea mimi na wewe. Wakati huo mimi na wewe hatujulikani, lakini Mungu alijua tutakuwepo. Angalia maombi aliyoomba Daudi kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 67 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, anasema Mungu na atufadhili na kutubariki na kuuangazia uso wake na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katika mataifa yote. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katika mataifa yote. Haya yalikuwa ni maombi ya Daudi kwa Mungu. Mungu atufadhili, uso wake atuangazie. Anasema njia ya Mungu ijulikane kwa mataifa yote, wokovu wake kwa mataifa yote. Kwa hiyo maombi ya Daudi alikuwa anaomba dunia iokolewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema wokovu wako kwa mataifa yote, watu wazijue njia za Mungu. Kuzijua njia za Mungu maana yake kutembea kwenye neno lake, kuishi maisha ya wokovu, kuishi katika ukweli wa neno lake. Huwezi kusema namjua Mungu wakati huendi katika njia yake. Ndio maana aliomba, kwa sababu kabla ya hapo mataifa sisi, hata sisi taifa hili bara la Afrika tulikuwa watu washirikina. Bwana asifiwe sana, watu wa mizizi mizizi, ndumba. Ndio maana unaona Yesu alipokimbilia Misri na taifa la Israeli lilikimbilia Misri, wakati Mungu anamtuma Musa ukalitoe taifa langu kule Misri. Misri ni Afrika, si ndio? Wana sayansi sijui wana jiografia, Misri ni Afrika, si ndio? Wakati Mungu anamtuma Musa kalitoe taifa langu kule Misri, Musa alipata mapambano sana na Wamisri. Wamisri wale walikuwa wanategemea nguvu za giza. Mungu anafanya muujiza wa nyoka. Wa Misri, wachawi wa Misri na wenyewe wanatupa fimbo zao chini, nyoka anapatikana. Maanake kwa nguvu za giza tulikuwa watu wa giza sana, ushirikina ulijaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi anaomba hivi, anajua, anaona taifa la Israeli tu ndo anatembea kwenye sheria za Mungu, ndo anajua kweli ya Mungu, ndo anafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo akaona aombe Mungu, ikiwezekana tufadhili, wokovu wako ujulikane kwa mataifa yote. Yaani haya tunayoyajua sisi na wengine wayajue.
Na Mungu kwa kuwa anasikia maombi na anajibu maombi, akafanya sawa sawa na Daudi alivyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anamwahidi Ibrahimu kwamba kupitia wewe mataifa yatabarikiwa. Lakini Mungu alijua hata neema hii ambayo Daudi anaipata, anaomba maombi kama haya, si kwa akili zake, ni Mungu, kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahimu siku nyingi, lakini alitaka Daudi aombe ili atimize kusudi lake. Bwana asifiwe sana. Maana yake kuna vitu vingine usipoomba havitatimia, hata kama Mungu amekuahidia. Kwa mfano, kupata mke na mume ni ahadi ya Mungu kwa kila mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Lakini usipoomba utaolewa na jambazi. Usipoomba utabebwa na wabebaji. Mungu ameshaahidi kwamba lazima upate mume, lazima upate mke, lakini lazima uombe. Mungu ameahidi lazima utapata watoto, lakini bila maombi utapata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ahadi za Mungu zimefungwa kwenye kuomba. Kwa hiyo Daudi alijua kabisa kwamba Mungu amemwahidi baba yetu Ibrahimu kwamba kupitia yeye mataifa yatabarikiwa. Lakini nani amesimama kuomba? Daudi akaamua aombe. Ndio anamwambia Mungu tufadhili. Mungu na atufadhili. Anasema na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake kwa mataifa yote. Maanake wokovu unapokuja kwa mataifa, baraka za Mungu zimekuja kwenye hilo taifa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mahala popote ambapo wokovu umefika pana nuru. Yaani familia yoyote kama kuna watu wameokoka, nuru iko pale. Na familia yoyote kama hakuna aliyeokoka, ni giza, ni uchawi, ni hilizi, ni mandumba, ni kuogea dawa, ni chale. Angalia wewe mwenyewe, ufanye tathmini katika jamii hii tunayoishi leo Tanzania. Kama kuna familia hawamjui Yesu, ni hilizi, ni chale, ni kuogea majani fulani, ni kujifukiza, ni vitu vya ajabu ajabu. Ni vya ajabu ajabu. Mpaka Yesu anapoingia kwenye ile familia ndio watu wanajua kumbe kwa kuomba Mungu anaweza akafanya jambo. Bwana asifiwe sana. Nje ya hapa ni giza. Kwa hiyo Daudi aliyaona haya akaomba. Akaomba. Dunia ilikuwa gizani. Watu walikuwa wanategemea miungu. Watu walikuwa wanaomba kwenye mito, kwenye milima, kwenye mamibuyu, kwenye mamigomba. Yaani ni kama tulikuwa tumepoteza mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Kama huelewi cha kufanya, mtu akiona limti limekuwa sana, limenenepa, basi hapa tutakuwa tunamuomba Mungu hapo. Na maombi yanayofanyika pale ni ushetani. Wanaenda pale na vizee fulani vichawi vichawi, ni michezo ya kukabidhiana kwenye mashetani. Ndio maana unaona hata sisi tumekuja kuokoka, tumetolewa kwenye mikono ya giza. Tunaokoka, yani mtu anaona kabisa nimeacha dhambi, nimeacha uovu, nimemjua huyu Yesu, familia inainuka kinyume na wewe. Kwa nini? Ipo gizani. Wanainuka kinyume, yani kana kwamba umeua, kana kwamba umefanya uovu. Wanakuchukia, wanakutenga, kama mmoja aliyoshuhudia kwamba nimetengwa, hata simu zangu hazipokelewi. Yaani kana kwamba ameingia kubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mtu sasa ndo amemjua Mungu. Kama alikuwa mzinzi kaacha, alikuwa mlevi kaacha, alikuwa mtu wa ajabu ajabu kaacha. Lakini angalia familia inainuka na wanakuambia tumtenge huyu, tusiwe naye. Kwa nini? Tulikuwa gizani. Kwa hiyo Daudi aliliona ile akaomba. Bwana asifiwe sana. Anasema Mungu, njia zako zijulikane duniani, wokovu wako kwa mataifa yote, mataifa wakujue. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Ndio mpaka leo ndio maana tuna shida kubwa. Kwa nini? Kwa sababu mataifa bado hawamjui Mungu. Yaani tunaishi na jamii ambayo ni kama tuna mabaka mabaka, matabaka matabaka. Hatujamjua Mungu. Kwa hiyo wewe ukiamua kutembea na Mungu, wengine wanakuambia unajifanya. Wewe ukiamua kumcha Mungu wa kweli na kufuata neno lake, wengine wanainuka kinyume na wewe. Tunaishi kwenye matabaka. Tunaishi kwenye matabaka. Kwa hiyo mimi na wewe tuangalie familia zetu, jamii zetu, namna ambao wokovu bado haujafika. Kama Daudi alivyoangalia, akaangalia ni taifa la Israeli tu wanatembea kwenye kweli ya Mungu. Akaamua kuomba na anamwambia Mungu, wokovu wako ujulikane kwa mataifa. Na kweli leo tunaona Yesu akazaliwa, akatafuta watu kadhaa, akaanza nao utumishi. Wale watu akawatuma, nendeni. Anatimiza maombi ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Anawaambia nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Maombi aliyoomba Daudi miaka mingi yanakuja kutimizwa na Yesu Kristo.
Ahadi ya Mungu aliyomwambia Ibrahimu miaka mingi inakuja kutimizwa na Yesu Kristo. Wale mitume wakaenda, wametufikia na mimi, wamekufikia na wewe, wamefikia mpaka miisho ya dunia. Leo watu tunaokoka, tunapookoka tunaacha giza, tunaanza kutembea nuruni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya maombi yaliyoombwa na Daudi. Bila hizi wokovu usingetufikia. Tungeendelea kusali na kutumia ilizi. Tungeendelea kusali huku tunalewa. Tungeendelea kusali huku tuna nyumba ndogo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaenda makanisa mengine ambayo wokovu wamewakataa. Mwenyekiti sijui wa kanisa au sijui kiongozi fulani wa kanisa, lakini wakuta huyo huyo anamiliki grocery. Na pale kanisani ni kiongozi. Na wamempa ule uongozi kwa sababu wanajua ana mapato kwenye baa yake. Kwa hiyo tukikwama atatusapoti. Hiyo iko sawa kweli? Na ipo hivyo kwenye makanisa na yanayoitwa kabisa Wakristo. Lakini unaona mahala pengine wanasali lakini ushirikina wanao. Yaani wanasali lakini mtoto akiumwa analetwa mganga. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Wamekataa wokovu. Wanasali, shida ikiwapata analetwa mganga. Au wanataka kujenga kanyumba wanaleta mganga. Ushirikina unafanyika kwanza kwenye msingi ndipo nyumba ijengwe. Kwa nini? Wamekataa wokovu. Yaani nje ya wokovu hatuwezi kupata baraka za Mungu. Maanake baraka anazoziomba hapa Daudi sio baraka za majumba na magari na fedha. Baraka anayoiomba hapa Daudi kwa mataifa yote, kwamba mataifa wakujue Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu angalia kama taifa la India. India ndio inaongoza kwa miungu. Yaani kwa kuwa na miungu mingi wanayoabudu. Wao nyani Mungu, sijui swala Mungu, mnyama yoyote wao wamekaa kaje ni Mungu. Si mnaona yale magari ya Bin Salimu yale, kule nyuma kuna kamnyama kamekaa hivi. Ni Mungu kwao wale. Wangapi wameona yale magari? Nyuma kuna kapicha ka swala sijui mpunda sijui. Kwao kule India ni Mungu yule. Wana miungu wao ndio wanaongoza kwa kuwa na miungu mingi duniani, wakifuatiwa na ndugu zao wa China. Na sisi wa Afrika pia tumo. Tuna miungu mingi pia. Bwana asifiwe sana. Nenda uchagani huko uone miungu. Ndio maana unaona lako Disemba ikifika nyumbani, si kwamba wanaenda kula Christmas. Wanaenda pia kutambika. Wanaenda pia kuripoti kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo ndo Mungu Daudi aliyaona akaomba kwamba njia yako Mungu duniani waijue. Ndo baraka yenyewe, baraka iliyo kubwa, baraka ya kwanza na inayofunga baraka zote ni watu kumjua Mungu. Kwa sababu unapomjua Mungu, unapojua njia zake na kutembea kwenye njia zake, mengine yote Mungu anasema utapata kwa ziada. Kwa kuwa unamjua Mungu, Mungu atajua mwanangu, unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji nyumba, unahitaji gari, unahitaji elimu. Atajua kwa nini? Kwa sababu Mungu yule unamjua. Hivi wewe ukimjua babako, si utaweza pia kumwomba, si ndio? Kwa sababu namjua baba, nitaongea naye. Lakini umjui baba, utaomba wapi? Umjui babako. Utakamata baba yote anayepita njia uanze kumwomba. Hata kusaidia kwa sababu somo naye. Lakini unamjua babako. Hata watoto angalia. Wanaweza kupita baba wengi na asiseme chochote. Lakini akija babake atamkimbilia na kumuoa, kwani ni baba yangu. Huyu ndo babangu, na ataanza kumweleza mahitaji yake. Kwa hiyo Daudi anaposema njia yako ijulikane kwa mataifa, anatamani kuona mataifa wote wanaokolewa. Na lengo la Mungu kumwambia Ibrahimu, kupitia wewe mataifa atajibarikia. Maana yake alijua kwa huyo mwanao Yuda, kwa huyo mwanao Isaka ambaye atamzaa Yakobo, Yakobo atazaa 12 na Yuda. Kupitia kwa Yuda pale ndo mlango wa mataifa kuingia kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alijua kabisa mataifa wote tutaokoka. Tunapookoka tunajiconnection kwa Yuda. Kwa hiyo tunapofika kule mbinguni, wana wa Israeli wale 12 wanaposoma majina yale 12, na mimi wa mataifa nasoma pale kwa jina la Yuda. Kwa sababu maandiko yanathibitisha kila anayempokea Yesu anafanyika kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Manake Yesu anazaa. Kila aliyempokea Yesu alipewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Yesu anamzalia Mungu watoto. Na Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo sisi wa Kristo tumeingia kwenye ule mpango wa baraka, tunasimama kwa mtoto yule wa nne Yuda. Mimi kiroho ni wa kabila la Yuda, kibinadamu kweli nina kabila langu, Nina kibini changu, lakini kiroho ni wa kabila la Yuda. Kama Yesu anavyojitambulisha, mimi ni simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi ya baraka ambayo Daudi aliyaomba kwa ajili ya mataifa yote. Twende pointi ya kwanza ili niweze kuingia sasa kwenye hizo haki, ili niweze kuingia kwenye haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Kuna mambo mimi nimeyapanga hapa, lazima uyafate. Kwa namna nyingine unaweza ukawa umeokoka, lakini mambo mengine hutaki kuyaachilia, hutaingia kwenye huo mpango wa baraka. Lazima mambo haya niliyokuwekea hapa, nimechambua kibiblia kabisa, uyafate. Haki ya kuingia katika baraka za Mungu. Jambo la kwanza, lazima tuwe watu wa kusamehe. Lazima tuwe watu wa kusamehe. Nilifundisha hata juzi kwamba mimi tayari nimepata hiyo neema, nimeingia kwenye huo mpango wa baraka, ili sasa Mungu anibariki, uso wake uniangazie, fadhili zake zitembee na mimi, niuone mkono wake kwenye maisha yangu. Lazima niwe mtu wa kusamehe, kwa sababu wengine wameokoka bado hawawezi kusamehe. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 16. Tuanzie hapo. Matendo ya Mitume 14, 24, 16. Matendo ya Mitume 24:16 anasema hivi. Anasema, nami nimejizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Nami nimejizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu wote. Manake usiwe na hatia, usiwe na hatia, usiwe na deni la kusamehe mbele za Mungu na mbele za watu wote. Kwa hiyo umeingia kwenye mpango huu wa baraka ili uzione baraka za Mungu hizi ambazo Daudi anatuombea hapa. Ili wokovu wako uwe thabiti mbele za Mungu, lazima uwe mtu wa kuachilia. Usiwabebe waliokukosea, kwa sababu tunakosewa kila siku. Utabeba wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapookoka umetangaza vita na shetani, watakukosea kila siku, utabeba wangapi? Kwa hiyo unapobeba, Mungu anakuona huko nje ya mpango, kwa sababu yeye katika ubinadamu wake aliishi kama mimi na wewe tunavyoishi. Yesu Kristo aliishi kama mimi na wewe tunavyoishi, lakini Biblia anasema aliishi kama mwanadamu, hakutenda dhambi. Ndio maana wale waliomchoma, waliomtoboa, waliompiga mijeledi, akiwa kwenye mateso makali alisema, Baba uwasamehe. Bwana asifiwe sana, kwa maana hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo na mimi nimeingia kwenye huo mpango wa baraka, nimeingia kwenye haki ya kuingia kwenye baraka za Mungu, lazima niwe na tabia ya kuachilia. Usibebe watu, maana Mungu anaangalia moyo wako, akiangalia anakuta watu wamerundikana huko kama sisimizi, umewajaza watu waliokukosea. Wengine tangu unasoma unao hapo kifuani, hata ukiwaona hutaki kuwaona. Jana nimekutana nao njiani, kwa bahati mbaya unakatiza njia. Kwa nini alinikosea kipindi tunasoma? Umeshaokoka, lazima ujifunze kuachilia. Namna nyingine huwezi kuingia kwenye huo mpango wa baraka. Utakuwa huna tofauti na wale ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Na nimesema pale mwanzo, mahala popote ambapo Yesu amekataliwa pana giza. Pana giza familia yote, kwa sababu kuokoka ni kuleta nuru ya Mungu kwenye familia, kwenye maisha. Mtu yeyote aliyeokoka kayafanya macho ya Mungu yaangaze ile familia. Ni kweli tunapita kwenye mapigano na shetani, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu macho ya Mungu yako pamoja na sisi. Ndio maana ya kusema nuru zako zituangazie. Kwa hiyo nuru za Mungu zinatuangazia wote tuliookoka. Na wale waliomkataa Yesu, giza limefunga ndio Misri. Wana wa Israeli wameenda Misri, ni uganga na uchawi unaendelea kule. Mungu anakuja anafanya miujiza, wanajaribu kushindana naye. Wakapata mapigo 10. Wakanyoshwa adabu. Kwa nini? Walikuwa wanashindana na mpaka leo iko hivyo.
Mahala ambapo hawajaokoka, wewe unapeleka neno la Mungu au unaleta nuru ya Kristo pale, wanashindana na wewe kama tulivyookoka sisi. Tulipingwa kwa sababu gani? Wanajaribu kupinga cha Mungu. Wote wanaookoka leo wanapingwa. Kwa nini? Ni giza. Afrika ilikuwa gizani, mabara mengine yalikuwa gizani. Ni kataifa kamoja tu ka Israeli ndio kalikuwa kanatembea kwenye sheria za Mungu. Na Daudi anaomba Mungu, nuru za uso wako ziwe kwa mataifa yote, njia zako zijulikane kwa mataifa yote. Kwa hiyo hata wewe uliookoka, ili utembee nuruni, lazima ujifunze kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusamehe, usiwe mtu wa kubeba vitu. Namna nyingine unamwacha Yesu, kwa sababu Yesu huwezi kumbeba pamoja na watu. Yeye anasema mimi peke yangu nikae ndani yako na wewe ukae ndani yangu. Hapo omba lolote nitakufanyia. Yaani lazima Yesu akae kwako, wewe ukae ndani ya Yesu. Ukiomba lolote atafanya. Si umebeba watu alafu naomba hafanyi. Bwana asifiwe sana. Umebeba mume wako, umebeba mdogo wako, umebeba ndugu yako, alafu naomba hafanyi. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Hapo mkiomba lolote. Sasa leo mtu anachukua maandiko, Bwana umesema omba lolote na utanitendea. Kabeba mashangazi zake, kabeba wadogo zake, kabeba wafanyakazi wenzake, kabeba rundo utitiri wa watu hapo kifuani. Hawezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Wanarudi maombi Bwana. Hao wachungaji wanasema tu mbona Mungu mwenyewe hajibu? Wewe ndio una shida. Si kwamba Mungu hajibu. Shida ipo na wewe. Mungu ni mwaminifu sana katika neno lake. Hajawahi kusema uongo na hawezi kumwambia mwanadamu uongo. Alichosema lazima akifanye. Na hajuti, yani yeye sio kama wewe ukifanya jambo unapata hasara. Yeye hapati hasara. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye kukufanyia wewe jambo lolote unalolitaka, kwake hapati hasara yoyote. Mwanadamu ndio ukifanya kitu unaona kuishiwa, unaona kupungukiwa. Yeye haishiwi, hapungukiwi. Lakini sisi tunashindwa kuziona baraka za Mungu kwa sababu hatutaki kusamehe. Waraka wa kwanza wa Yohana kwenye pointi hiyo hiyo, lazima ujifunze kusamehe ili uweze kuingia kwenye baraka za Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 anasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu tena ni wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kusamehe na kutubu. Kuungama maana yake kutubu. Unatubu kwa nani? Sio kwa mchungaji, sio kwa padre. Kutubu ni kwa Mungu, kwa sababu unapokosa unikosei mimi, unamkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Dhambi yoyote mwanadamu anaitenda haitendi kwangu. Japo wengine wana akili, anasema niko mbali na mchungaji huku, ngoja nilewe. Wewe unilewei mimi, kwa sababu hata mimi natafuta taji langu. Unamkosea Mungu ambaye ndiye aliyekukomboa kwa damu yake. Niko mbali na mchungaji huku, ngoja nifanye uovu. Unifanyii mimi wala ulifanyii kanisa. Unakosa mbele za Mungu. Kwa anasema yeye aziungamaye dhambi zake. Unaungama kwa Mungu kwamba Mungu, wewe unaniona. Wakati nimesafiri nilikasirika kwenye gari nikatukana. Bwana asifiwe sana. Unamwambia Mungu na unaingia kwenye hatua ya kutubu. Kutubu kwa maana ni kwamba sitaki nitende tena hilo kosa. So kama wenzetu wale wanaofanya, anaungama leo, anasema tayari zimeondoka, anaenda kuzalisha zingine. Haiko hivyo tangu mwanzo. Kutubu kwa maana halisi ni kwamba sitaki tena nifanye hilo jambo. Nimetubu kwa habari ya uzinzi, sitaki tena kuzini. So umetubu jana kwa habari ya uzini, wiki hii tena unazini, Mungu akusamehe wewe. Kwa sababu anaona ni kama anafanya mchezo hivi. Ni kama umemwona Mungu binamu yako sijui tu shangazi yako sijui ni mtu aina gani, tutaniane. Nitakuwa nafanya alafu naomba msamaha. Misamaha mingine haisameheki. Tuambiane tu ukweli. Bwana asifiwe sana. Maana ukweli ndio utakao kuponya wewe. Misamaha hii ya makusudi huwa haisameheki. Kwamba nimetubu leo kwa kosa hili, alafu kesho na kesho kutwa tena nalifanya nikilingia kwamba kuna kutubu. Ni utani mbele za Mungu. Kwamba natubu Mungu, nimefanya hiki, naomba nisaidie nisirudi tena, na unapambana kwa hali na mali kwamba sitaki kurudi tena kwenye ile hali.
Huyo Mungu anasema huyu sasa kweli ameamua, huyu kweli ana nia na mimi, huyu kweli ananipenda. Lakini leo unatubu, baada ya muda unazalisha tena, unalingia kutubu sikupo. Hakuna toba ya aina hii. Hata wewe niambie, mtoto wako anaiba sukari leo, unamchapa fimbo, kesho kanarudia tena, unakuta kopo nzima kalamba. Unamchapa fimbo, huyo mtoto anafaa huyo? Unaweza kuchukua hatua kali eh. Sasa na Mungu hivyo hivyo. Kutubu maana yake sitaki tena, Mungu nisaidie. Na Mungu ukimwambia nisaidie, anakusaidia. Ndio maana ya kusema tunayaweza mambo yote katika yeye. Ukimwambia nisaidie, udhaifu huu usinirudie, anakusaidia. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Twende jambo la pili. Jambo la pili. Anza kupanda kwa imani ukitarajia kuvuna. Kwa hiyo umeingia kwenye ufalme wa Mungu, umeokoka, lazima uwe na tabia ya kupanda. Maana huwezi kuvuna kitu ambacho hujapanda. Anza kupanda kwa imani ukitarajia kuvuna. Kwa hiyo umeingia kwenye safari ya baraka, kwenye wokovu, uwe na tabia ya kupanda kwenye ufalme wa Mungu. Hapo nimeweka Luka 6:36 na Wagalatia 6:9. Luka 6:38, sio na 9. Luka 6:38 na Wagalatia 6:9. Tusome hiyo Luka. Kwenye ufalme huu wa Mungu, umeingia ufalme wa baraka, lazima uwe na tabia ya kupanda. Luka 6:38 anasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapimia vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Kwa hiyo ufalme huu wa Mungu lazima upande. Si kwamba umeingia sasa kwenye ufalme wa baraka mambo yatakwenda tu yenyewe. Wekeza kwenye ufalme wa Mungu, wekeza kwa maombi, wekeza kwa kujitoa, wekeza kwa kufanya mambo ambayo Mungu anataka ufanye, alafu baadaye yatakurudia. Bwana asifiwe sana. Unasimama unaomba kwa ajili ya taifa. Taifa linapopata yale uliyoyaomba, Mungu anaanza kukumbuka wewe uliyoomba. Kama Daudi aliomba kwa ajili ya mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Mungu akamkumbuka kwanza yeye, akamwambia nitakiimarisha kiti chako. Kwa hiyo wewe umeokoka, lazima uombe kwa habari ya taifa lako, omba kwa ajili ya familia yako ili na wenyewe wapate, ujitoe. Huko ndo tunaita kutoa kwa ajili ya wengine. Yaani unafunga na kuomba Mungu iokoe familia yangu. Unafunga na kuomba Mungu liponye taifa langu. Unajitoa, yani muda ambao ungeweza kuombea mambo yako, ungeweza kuombea kazi zako, unaomba kwa ajili ya wengine. Angalia Daudi anasema Bwana na atufadhili, njia zake na zijulikane ulimwenguni kote, wokovu wako kwa mataifa. Hasemi watoto wake, hasemi Israeli, anaomba kwa mataifa. Anatuombea sisi kipindi hicho ni washirikina, watu wa giza kabisa, tunategemea ilizi, chale, nini yale mazingaombwe, karata, sijui uchawi mwingine ule wa kuweka karata, ukiweka hapo umeliwa, umeweka hapo umepata, ni mauchawi yote yale. Lakini Daudi anasimama anamwomba Mungu hao watu waokoe, watoke huko. Mungu anamwambia wewe mwenyewe kwanza kiti chako cha enzi nitakiimarisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo unajitoa, unatoa kwa ajili ya wengine. Mungu atakukumbuka wewe kwanza kabla ya wale ulioombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutoa, kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, anasema kipimo unachotoa kitakurudia. Kama hapo unaona tunapambana tujenge. Jitoe, sijitoe kwa kubaitisha, jitoe kwamba hapa pana ujenzi, Mungu ninatoa, kwa sababu anarudisha kile kile na kujaa na kushindiliwa. Yaani Mungu harudishi kile kile ulichotoa tu, anakurudishia zaidi. Watu ndo hatujajua kanuni ya Mungu. Mungu anarudisha zaidi. Fanya hivyo, maanake unapofanya hivyo, anaporudisha zaidi, unaanza kuona uwema wa Mungu kwenye maisha yako. Unaanza kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio unasema nimeingia kwenye baraka za Mungu, nina haki kwenye hiyo ufalme wa Mungu. Kwa nini? Ninapanda. Unapanda ndicho unachovuna. Haupandi huko kwenye ufalme wa Mungu utateseka.
Bwana asifiwe sana. Ndio kama wengi wako huku, anakuambia mimi pale nafuata maombi. Yaani anakuja hapa ili tu tumuombee, akimaliza huyo. Yeye anafikiria anatukomesha, kumbe ni shaba isiyozaa. Huwezi kuzaa. Kwa nini? Ni shaba. Hakuna unachowekeza kwenye ufalme wa Mungu. Wakati kanuni ya Mungu ni toa kwanza alafu ikurudie. Bwana asifiwe sana. Unakuja hapa itoe kwa Mungu ili baadaye kikurudie. Kama mkulima anachopanda ndicho anachovuna, si ndio? Unapanda mbegu ya labda ya mpunga, unatumia mpunga labda kilo 5 za mbegu, utavuna kilo 5 hizo hizo, si magunia eh? Lakini ulitoa kidogo tu. Kilo 5 unaweza kupanda heka nzima. Heka kama umeitunza vizuri ukavuna gunia 10 au 15. Si imelipa hiyo? Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Jitoe, nimefika hapa, nimekuta pamefanywa hivi, pana hiki na hiki, najitoa kwa ajili ya hilo kanisa. Au uone kama Mungu atakurudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa nasema wape watu vitu. Kipimo kile kile Mungu atajaza, atashindilia, atasukasuka. Wagalatia 6:9 kwenye pointi hiyo ya pili. Joto ni kali, tuvumilie. Bwana asifiwe sana. Vumilia. Sababu bora ya joto hili kuliko lile la jehanamu. Kwa hivyo vumilia, usikimbizane Mungu akakupiga. Mwingine anaona mateso tu, anakimbilia upepo. Kuna mateso ambayo kwa waovu wamewekewa zaidi ya hii. Hii ni hesi kabisa. Wagalatia 6:9, tusome hapo. Wagalatia 6:9 anasema hivi: tena tusichoke kutenda mema, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu huku ni ufalme wa kutenda yaliyo mema. Kule nje tulikuwa tunatenda mabaya. Kabla hujamjua Yesu au walio gizani mpaka leo, matendo yao ni maovu mbele za Mungu. Kwa hiyo umeingia kwenye ufalme huu, acha uovu, tenda mema. Bwana asifiwe sana. Acha kuipenda dunia. Huku ukipenda dunia, Mungu hawezi kukubariki wewe. Huwezi kuona mkono wa Mungu. Hawezi kwenda na wewe. Tumeingia kwenye ufalme wa mema. Mema ni yapi? Ishi maisha ya kumcha Mungu. Uwe mwema kwa wengine. Kuna wengine hampendani hata kama ni ndugu wa familia moja. Upendo wa Mungu haupo. Bwana asifiwe sana. Sasa umeokoka, upendo kwako ni lazima. Yaani huku hatuigizi, kule nje ndio ulikuwa unaigiza. Unaweza kumkemulia mtu meno, lakini huku moyoni kumeshika giza. Yaani unamuonyesha nje meno, huku ndani ni giza. Niliona mfano wa yule mtu anamwambia yule kijana, pikipiki yako inapata shida kupita hapo, ngoja nikuondolee ile tao. Huku anacheka kabisa. Anakata ile tao, analiondoa, anamwambia pita. Kwa tabasamu, kijana anapita na bodaboda. Kumbe yule mzee hapendi yule anayopita na bodaboda pale kila siku kwenye uwanja wake. Bwana asifiwe sana. Hapendi. Na amewahi kumtumia mke wake, mwambie wewe mimi sipendi anayopita na bodaboda. Anamwambia kijana, sasa hatupendi unakatiza katiza na pikipiki yako hapo. Kijana hasikii kwa sababu akiamka ndio njia hiyo hiyo. Kwa hiyo anapita pale pale kwake. Sasa kulikuwa na tao limeshuka hivi. Akaona ngoja, ameenda kufanya mauchawi hayo. Ndio ukiwa nje ya Yesu tabia ndio hizi. Ameenda kufanya ushirikina wake, ameunuizia kwenye upanga. Anaenda pale bodaboda anakuja pana litawi limeshuka hivi. Ilikuwa akipita lazima ainame hivi. Anamwambia hili linakupa shida, ngoja nilitoe. Analikata, kumbe anakata mguu wake kiroho. Kwa hiyo anavuka pale bodaboda, anajua anapendwa na anacheka hivi, anakata huko anacheka. Anajua nimependwa kweli, nimethaminiwa. Mpaka amenisafishia tao. Anaenda mbele anapata ajali mahala ambapo hamna mlima, hamna bonda, yani kwa kawaida amepata ajali, mguu umekatika. Bwana asifiwe sana. Kule toka anakata ile tao anasema tuone kama utapita tena hapo. Lakini huko anacheka. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kumjua Yesu tulikuwa tunatenda ubaya, nje tunaigiza wema, ndani ni ubaya. Na wewe kama uko hivi bado wewe hujamjua Yesu. Lazima kinachoonekana nje ndio hicho hicho kiwe ndani. Bwana asifiwe sana. Sio ndani kwekundu, nje kweupe. Sio. So hiyo baraka ambayo tunaingia huku tulikoingia ni ukweli. Ndio maana nasema msichoke kutenda wema, maana mtalipwa msipozimia moyo.
Kwa hiyo wema wangu mimi siigizi. Kama ninakupa 2000 nimekupa kutoka ndani. Bwana asifiwe sana. So ninakupa 2000 ndani kunaumia, na ninasema usipoirudisha hii utanitambua. Ndio maisha ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakusaidia huko anachukia. Nimewahi kusimuliwa watu wa familia moja, mambo waliotendeana ni mabaya. Kwa nini? Wema hauko ndani yao. Wema hauko ndani yao. Kwa hiyo sisi huku kwenye ufalme wa Mungu usichoke kutenda wema. Wewe unayeweza kutenda mema, tenda sana, kwa sababu ndicho tulichoahidiwa. Lakini Mungu anaahidi kwamba utalipwa. Yaani huwezi kufanya wema kwa Mungu, Mungu akanyamaza hivyo, kwa sababu hapa amesema Mungu anatunza kumbukumbu. Tunaona leo tuna kumbukumbu za hayati Nyerere, si ndio? Tunaona mpaka hotuba alizohutubia siku ya Muungano wamezitunza. Sasa wale wamelisi tu kwa Mungu. Ni talanta Mungu amewapa. Yaani talanta ya kutunza vitu ni Mungu amewapa wanadamu. Naona wana kumbukumbu za kila kiongozi aliyewahi kupita. Wengine wana kumbukumbu mpaka za wakoloni waliowahi kutawala. Na mpaka wanatuwekea hivi, tunaona ile siku ya sikukuu ya Muungano, unaona ndio ilikuwa hivi. Walifanya wale sasa hivi wengine wazee, wengine wameshafariki, lakini tumetunziwa tunaona. Sasa Mungu anatunza sana kumbukumbu ya kila tendo jema unalolitenda. Ndio maana anasema usichoke kutenda mema, maana utalipwa usipozimia roho. Kila jema, mimi naweza nikasahau. Mke wako, mume wako anaweza akasahau, lakini Mungu anajua tarehe fulani, siku fulani ulimtendea wema huu. Tarehe fulani, siku fulani ulitenda wema hivi kwenye kazi yangu. Kila unachokifanya kimetunzwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema utalipwa, ila usizimie moyo. Endelea kutenda, utalipwa. Ndio maana angalia wema wa Yonathani aliufanya kwa Daudi. Bwana asifiwe sana. Daudi alimtendea, Yonathani alimtendea wema Daudi. Wakati huo Yonathani ni mtoto wa mfalme, mtoto wa Sauli. Akamtendea wema Daudi. Daudi ni mtumishi wa Mungu, maana yake alimtendea Mungu wema ule. Mungu akatunza ile kumbukumbu. Daudi anaingia kwenye kiti cha ufalme, anauliza kwenye taifa, hajasalia mtoto wa Yonathani, nilipe wema babake? Bwana asifiwe sana. Kwa nini anakumbuka Mungu ule wema Daudi alitendewa? Kwa sababu Daudi alichaguliwa na Mungu. Sauli akamchukia Daudi. Kwa hiyo Daudi amechukiwa na Sauli, Mungu akamuinua Yonathani amsaidie Daudi. Daudi baadaye miaka mingi anakuja kupata ufalme, anakaa kwenye kile kiti, anakumbushwa na Mungu, wewe Yonathani alikutendea wema, ameacha uzao, tafuta. Ndo anauliza, hajasalia mtoto katika jamii ya Jonathan. Wanamwambia yuko mtoto wake mmoja mlemavu kakimbilia mashambani huko. Wasema mkamlete, atakula na mimi hapa mezani. Kwa hiyo akaletwa, akawa anakula meza ya kifalme kama mfalme. Bwana asifiwe sana. Kwa wema aliyoufanya Jonathan. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatunza sana kumbukumbu. Kwa hiyo kila unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu kinatunzwa. Yaani ni rahisi sisi kusahau, Mungu asahau. Ni rahisi kama wanadamu wanaweza kutunza. Leo ukienda pale, mwambie nataka hotuba aliyohutubia labda makamu wa rais wa pili, labda Omari Ali Juma, utaletewa hii hapa. Alihutubia wapi? Dodoma au mahali fulani, wataambia hii hapa. Wameitunza. Sasa Mungu ni zaidi ya sisi. Bwana asifiwe sana. Kila unachokifanya, hata kama mchungaji wako hajaona, washirika hawajaona, wewe usihangaike na hao. Fanya kwa ajili ya Mungu, Mungu atakulipa usipozimia roho yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Twende pointi ya tatu. Pointi ya tatu nimeandika, dumisha tabia ya shukrani kwa Mungu. Dumisha tabia ya shukrani kwa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Dumisha tabia ya shukrani kwa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Dumisha tabia ya shukrani kwa Mungu. Wakorinto wa pili Sura ya 9 mstari wa 7 anasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mepaona hapo eh? Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu anaweza kukujaza kila neema kwa wingi, na ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kutenda mema. Kwa hiyo fanya kama ndani unavyosukuma. Hapa nimesema dumisha tabia ya kutenda wema. Dumisha tabia ya shukrani, sio kutenda wema. Dumisha tabia ya shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na tabia ya kumshukuru Mungu, Mungu anaweza kukufungulia kila aina ya riziki. Anaposema unaweza ukawa na kila aina ya riziki kwa wingi, maana yake utakuwa na watoto, utakuwa na mali, utakuwa na uchumi mzuri, utakuwa na elimu nzuri, yaani kila kitu kwa wingi. Kila unachokitaka kwa wingi, utakuwa na afya nzuri. Watoto wako watastawi katika dunia, watafanikiwa katika nchi ambayo Mungu amekupa kwa wingi, yani kwa wingi bila kupungua. Na Mungu anaweza kufanya. Lengo la kufanya hivi kwamba unapozidi na wewe uzidi kufanya wema kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Anasema ili mzidi sana kutenda mema kadiri mnavyozidi. Yaani kadiri ninavyofanikiwa ndo zidi ninavyozidi kuwa mwema kwa wengine. So mwingine anaanza kuwa mwema hana, anakuwa mwema, vikija anaanza kuviona vitamu, sivitoi tena, anafunga ile milango. Anapofunga amefunga na milango ya mbinguni. Kumbe kanuni ya Mungu ni kwamba anapokuzidishia kila aina ya riziki na wewe uzidi kutoa kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Pengine Mungu amekufa